Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kuna taarifa ambazo zilianza kuripotiwa tangu mwaka jana, lakini zimeanza kuvuma zaidi mwanzoni mwa mwezi April, mwezi Machi pia zilivuma zaidi na zaidi. Ni taarifa za dunia kufikia mwisho tarehe 29 ambayo ni leo ya mwezi April mwaka 2020. Tangu mwaka jana ilisemekana kwamba kuna gimba au asteroid kwa lugha ya Kiingereza linakuja kwa kasi na litaigonga dunia tarehe 29 ya mwezi April mwaka 2020. Na kweli kabisa gimba hilo sio litaigonga dunia, lakini wanasayansi wamethibitisha kwamba litaipitia dunia siku ya leo, siku ya Jumatano ya leo, sio kesho, siku ya Jumatano ya leo tarehe 29 mwezi April mwaka 2020, na halitaigonga dunia bali litaipitia dunia kwa sababu litapita kwa umbali wa kilomita 6,276,465. So halitaigonga dunia, litapita umbali huo kutoka sayari ya dunia ilipo, halitaigonga dunia jamani. Gimba au asteroid kwa lugha ya Kiingereza lenye kipenyo cha zaidi ya kilomita 1.6 litaipitia dunia siku ya Jumatano ambayo ni leo. Wanasayansi wamesema kuwa gimba hilo la angani au asteroid kwa lugha ya Kiingereza lililoitwa 1998 OR2 halitaleta madhara yoyote kwa dunia kwa kuwa litapita umbali wa kilomita 6,276,465 mbali na dunia. So halitaigonga dunia kama ambavyo watu wengi walikuwa wanasema kwamba litaigonga dunia na mwisho wa dunia utakuwa leo hii tarehe 29 mwezi April mwaka 2020. Taarifa hizo sio za kweli, japo gimba hilo ni kweli kabisa litaipitia dunia siku ya leo. Gimba hilo liligunduliwa mwaka 1998 na tangu hapo NASA wamekuwa wakilifuatilia uelekeo wake. Kwa taswira linavyoonekana ni kama limevaa barakoa. Hii ni kutokana na uchafu ambao umejikusanya wakati linatembea. Wanasayansi bado wanaendelea kulifuatilia kujua jinsi litakavyojisogeza baada ya mwaka huu. Timu ya wanasayansi walianza kuliangalia April 13 na wataacha kulifuatilia pale litakapopotea kabisa katika maono au uono wa vifaa vya uchunguzi. So gimba hilo jamani halitaigonga dunia, ila leo hii litaipitia dunia. Tungekuwa tuna uwezo wa kuliona the way ambavyo linaipitia sayari ya dunia au linapita kwa umbali huo kutoka sayari ya dunia ilipo, basi tungeangalia tuone maajabu hayo jinsi yanavyotokea. Ila jua kabisa leo hii Jumatano tarehe 29 mwezi April kuna gimba ambalo litaipitia dunia au asteroid kwa lugha ya Kiingereza, kwa wale ambao lugha ya Kiswahili kidogo inawapiga chenga. Ebane, bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middlesimba.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.